Kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram kunatembea video clip ya mwanadada mmoja ambaye mimi nimemfahamu kwa jina moja tu la Shora. Huyu bibie alikuwa anahojiwa na media fulani hivi, akaonesha hisia za wazi kabisa za kimapenzi kwa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Bwana Haji Manara, na akasema kuwa anampenda sana Haji Manara kwa sababu ni smart, lakini pia vile vile amesoma, kwa hiyo anamuhitaji awe mpenzi wake na ikiwezekana amuoe kabisa. Na hata alipoulizwa kwamba hujui kwamba Haji Manara ana mke, akasema najua, lakini nafahamu kuwa Haji Manara ni Muislamu na kwa imani ya Kiislamu anaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Kwa hiyo yeye akiwa mke wa pili kwake haina shida. Na video clip hiyo ilipostiwa na Haji Manara mwenyewe. Sasa juzi kupitia ukurasa huo huo wa Haji Manara ameposti video nyingine ikimuonesha dada huyo amejirikodi, yupo kitandani, amevaa t-shirt nyekundu na skin tight nyeusi, tena ikiwa ni matata kwelikweli. Inamuonesha dada huyo akiwa analia, tena anaangusha kilio kile wanachosema ukiona mtu mzima analia basi ujue kuna jambo. Dada huyo alilia na kuonesha hisia za wazi kabisa kuwa anamuhitaji kimapenzi Bwana Haji Manara, na akaendelea mbele akasema ameisaliti mpaka timu yake ya Yanga kwa ajili tu ya Haji Manara. Inaonesha kuwa dada huyo alikuwa ni mshabiki wa Yanga, lakini baada ya kujikuta amezama kimapenzi kwa Haji Manara akaisaliti timu yake. Na akasema pia kama Haji Manara atamkataa basi yupo tayari akae hivyo hivyo bila kuwa na mwanamume yoyote, kwa sababu tangu mwaka uliopita alipoanza kufikisha hisia zake kwa Haji Manara hajawa na mwanamume mwingine yoyote zaidi yake, anamsubiri tu Haji Manara. Akasema tena kwamba kama Haji Manara hamuhitaji basi amletee hata jezi ya Simba tu yenye jina lake nyuma, yani jina la Haji Manara, kwake pia itakuwa ni faraja tosha. Sasa wataalamu wa mambo kule Instagram wamemwambia Haji Manara aache kumposti huyo dada kwa sababu design kama inaonekana huyu bibie anatafuta kiki tu kupitia kwa Haji Manara. Na wengine pia wakimshutumu huyu dada kwamba kitendo anachokifanya si kizuri, kwa sababu ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani na Haji Manara ni Muislamu na yupo kwenye funga, kwa hiyo design kama anamsogezea vishawishi hivi. Kwa hiyo watu wanamwambia huyu dada anachokifanya ni sawa sawa na kujidhalilisha, lakini pia hafanyi kitu kizuri kwa msemaji mkubwa wa klabu kubwa kama huyu Bwana Haji Manara. Wewe unasemaje? Pengine ndio mapenzi hivyo yanaanza popote hata kwenye huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, au pengine huyu bibi anatafuta kiki tu kupitia kwa Haji Manara? Tuachie komenti yako hapo, lakini pia nitakuacha na video clip ya mwanadada huyu na wewe umuone na umsikilize maneno anayoongea na kile kilio anachoangusha kwa Bwana Haji Manara. Mimi naitwa Amiri Maliki, usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Hii ni M Digital TV. Ramadhani Karim.
Kama kumpenda mtu ni dhambi, kama kumpenda mtu naweza nikahukumiwa, acha nihukumiwe. Lakini Haji Manara, mimi nakupenda sana sana sana. Nimeacha timu yangu ya Yanga kwa ajili yako. Popote ulipo, basi naomba na t-shirt yako umeandika Haji Manara, angalau utanilale nayo niamke nayo. Naomba hata jezi yako ambayo umeandika Haji Manara nilale nayo niamke nayo. Tangu nitangaze na kupenda mwaka jana sijawahi kuguswa na mwanamume yoyote, nikiamini wewe ipo siku utakuwa na mimi, na siwezi kuguswa na mwanamume mwingine yoyote kama wewe unitaki. Popote ulipo naomba